So I make this appeal to you once again. Let us adhere to the rules and protocols that have been given to us by the relevant department, which in this case is the Ministry of Health. Let us work together to prevent the spread of this virus, to protect life in Kenya.
Ministry wishes to urge parents and guardians and caregivers to firmly take charge of the custody of their children at home and protect them from sexual and drug abuse, teenage pregnancies, female genital mutilation, and what have you. It is necessary to guarantee the safety and health of children.
This disease is not a joke. Kenyans must treat this matter with the seriousness it deserves by adjusting and changing their lifestyle. If we continue to behave normally, this disease will treat us abnormally.
Sisi ni wananchi ambao tuko kwa hali kwa ngazi ya chini, hatujiwezi, ndio kwa maana tulikuja kwa hapa kijiji tuwe tunajisaidia hapa. Sasa wakitufanyia hivi ni kama wametudhulumu kwa hapa, hatuna haki hapa nchini.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.
Ni matumaini yangu kwamba siku yako imekuendea vyema popote pale ulipo. Hujambo na karibu. Jina langu ni Nixon Kusema. Ndani ya saa 24 watu wengine 254 wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona baada ya sampuli 4859 kupimwa, na sasa idadi kamili imefika 5206. Wagonjwa 41 wamepona na kuruhusiwa kurudi nyumbani na kupelekea idadi kufika 1823, huku wawili wakiaga dunia na sasa idadi imefika 130. Lilian Anzazi na taswira kamili.
Wizara ya Afya hivi leo imetoa idadi nyingine mpya ya waathiriwa wa korona na sasa Kenya imefikisha visa 5206 na hii ni baada ya visa 254 kugunduliwa tena chini ya masaa 24. Hata hivyo, Bi Mercy Mwangangi ametujuza kwamba visa hivyo vimetokana na sampuli 4859 zilizopimwa hivi leo. Pia ametuarifu kwamba wagonjwa 41 wamepona na kuruhusiwa kurudi nyumbani huku wengine wawili wameaga dunia huko Nairobi, na sasa idadi kamili ni 1823 na 130 mtawalia. Nikiripotia 001 FM kaunti ya Nairobi, jina langu ni Lilian Anzazi.
Mwakilishi wa wadi ya Waa Mwinyi Mwasera amewataka wakaazi wa wadi hiyo kufanya uamuzi wowote kwa kutia sahihi za kutokuwa na imani na viongozi. Brenda Neema na taarifa kamili.
Mwakilishi wa wadi ya Waa Mwinyi Mwasera amewataka wakazi wa wadi hiyo kufanya uchunguzi kabla ya kufanya uamuzi wowote kwa kutia sahihi ya kutokuwa na imani na viongozi. Kauli yake inajiri baada ya wakazi wa Waa kushinikiza kumbandua uongozini, ambapo Mwasera ametaja kuwa harakati za kutaka kumbandua uongozini kuwa zimechochewa kisiasa inayolenga kuleta migawanyiko katika jamii. Kwa upande wake, mjumbe maalum wa bunge la kaunti ya Kwale Bi Juma Mwandoro amewataka Wakwale kuwa na imani kwa nia inayotekelezwa na bunge hilo ni kwa minajili ya Mkwale na wala sio maslahi yao binafsi. Juma amesisitiza kwamba bunge la kaunti ya Kwale halina vita na serikali gatuzi, bali yanaendelezwa ni harakati zinazokubalika kisheria. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Kwale, jina langu ni Brenda Neema.
Vijana kaunti ya Mombasa wanufaika na vifaa vya kufanyia kazi kutoka kwa mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir. Salmin Said na undani wa taarifa hiyo.
Kuibuka kwa janga la korona nchini kumeleta changamoto kubwa kwa masuala ya ajira. Haya ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa kikundi cha vijana cha Spark Youth Foundation eneo la Spark hapa Mombasa, Mubarak Salim, akizungumza wakati akipokea vifaa vya kujizuia na virusi vya korona pamoja na mkokoteni wa kufanyia kazi kwa hisani ya mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir. Salim amesema kuwa janga la korona kuingia humu nchini limesababisha pakubwa kufifia kwa ajira nyingi, hususan kwa vibarua vidogo vidogo ikiwemo ukusanyaji wa taka. Kama mwenyekiti wa kikundi hicho, Salim amesema wale wamekuwa wakipitia changamoto nyingi za kazi, ambapo walilazimika kukodi mkokoteni wakati wa kazi yao ya kukusanya taka, miongoni mwa vifaa vingine vya kujizuia na virusi vya korona, hali ambayo imekuwa ikiwagharimu zaidi. Wakati huo huo, Muhammad Bakari, mkazi wa Spaki Mombasa, amesema sasa serikali ya kaunti haimudu ukusanyaji wa taka, hivyo basi kunayo matumaini ya kuimarika kwa kazi hiyo zaidi. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Mvita, ni Salmin Said.
Jamii ya Boni kaunti ya Lamu wamenyoshea serikali kuu na ile ya kaunti kidole cha lawama kwa kutowajali wakati huu mgumu wa janga la korona. Tido Spencer na taswira kamili.
Akiongea kwa niaba ya jamii hiyo, Bwana Dozadiza amesema tangu ujio wa janga la korona nchini Kenya, jamii hiyo imeathirika pakubwa na kupeleka kudorora kwa uchumi, wengi wao wakikosa namna ya kupata kipato cha siku. Kando na hayo, jamii hiyo imekashifu uongozi wa serikali hizo wakisema kuwa hawajafaidika na misaada ya vyakula na kuwasuta wanaoendesha zoezi hilo kwa ubaguzi. Wametoa wito kwa serikali kuu na ile ya kaunti kuwajibika katika utekelezaji wa majukumu yake kwa wananchi na usawa. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Lamu, mie nasalia kwa Wakotido Spencer.
Kufika hapo natia kikomo na kuhitimisha taarifa hizi, ila kumbuka unaweza kufuatilia haya na mengine mengi kupitia kwenye ukurasa wetu wa Facebook, vilevile kupitia mtandao wetu wa YouTube at 001FM. Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia wakati mwema. Kwa heri. Jina langu ni Nixon Kusema.